Together. Even for you, when you are given that opportunity, utilize it. Do your best. Read. Because this is the opportunity that you are given. In the next 10 years, hautakuwa hapa. So, there is time for everything. Like in Ecclesiastes chapter 3. There is time to plant and there is time to harvest. So for now, for you, it is time to plant. And how are you planting? Are you planting anyhowly or you are planting in an order so that you can harvest a great harvest? Don't just be here unasema tu, "I want to get a pass." Mbona usipate distinction? Because I have interacted with some of you. Amesema bora nipate pass because the salary ya pass na wa distinction ni same. Mtu aliniambia hivyo. How? Are you a person meant to get a pass? Wewe ukijiangalia tu unatoshea pass? Huh? Mbona usipate distinction? So do your best. We are born. God created us for a purpose. Are we together? You were not just born anyhow. Kama if there was no purpose for you, then why were you born? Every person has a purpose. And I know in this life, kuna tu mwingine masomo itamkataa. But there is another area that he or she is best. Si ndio? A person can be a best footballer. Are you trying your best in that football? As another person is a best artist. Are you drawing? Are you enhancing your skills? Because education is diverse. Si kusoma peke yake. See, you can see now the CBC. I think you can see the CBC. They are breaking down into wale watu wa sciences, watu wa arts and sports, si ndio? Another group, businesses and so on. Because they want to focus on the skill this person has. And which skill are you having? Are you enhancing that skill? Ama tu wewe ni mbolea ya shule? You are not doing anything. You are just there. They just know someone is there. But this person is not bringing an impact. You should bring an impact to yourself. Are we together? Change. Change someone else. Change your life. Are we together? Usikuwe same. As the day ends, you can ask yourself, what's something new have I learned today? Make sure at least when the day ends, you have acquired a new knowledge or a new skill. Hata kama tu ni definition ya something. Your minds are still very active. Hamujakuwa wazee wale they forget. Your mind are still very active. So make sure at least you learn something. And for the third years, as you prepare your exam, read, work smart. Make sure you have a target. I don't know if you have written a target for each subject. Ama tu, so long as I pass. You know this subject maybe ni weak. Are you aiming to get a credit? Ama tu umejiandikia bora nipate pass kwa sababu inakuwaga my weak subject. And most of you, I don't know math inawapeleka aje. What is your target in math? Distinction. Mnipe distinction, si ndio? Even the other subjects, si ndio? Give them distinction, all subjects. Make sure you get good grades. And coming to, I was marking the exams. So we had a problem. You know what you used to do. And this person took the answers of a different question and pasted on another question. If the question had asked, explain how we will add maybe 357 plus 6. Yeye ananiletea how to multiply 4 times 12 in the answer, kwa sababu there is another question which was asking the same. Another Is just 2 marks. You are filling the whole page. 2 marks. And if I read, hata hakuna answer yenye ina relate hapo. That thing, I don't know how the results will be, but that thing is not good, of which they have removed it. Because you are young, minds are very active. If you read and just think, you will get the answer. Si ndio? Sincerely, if I ask, are your questions very hard?
Yes, but
They are not. Sincerely, if you get a time, you can interact with those people in campus. Watakwambia there are some courses like statistics. Statistics tu unafanya calculation, prove. I was telling you in math, tulikuwa tunafanya prove that number 1 is a real number, 10 marks. Sasa niambie yenu ni ngumu kweli? Si ngumu. Si ngumu. It is a mindset. Let me say it is mindset. If you make your mind that this question is hard, automatically it will be hard. Hata kama ni rahisi. So let us change our mindsets. Let us have positive attitude. And we have a positive mindset and everything will be okay. Sawa sawa. So we were under e-assessment. I drove away kidogo. So we were saying that your laptop should be charged. You should feed in your accurate registration details. That is, make sure you feed in your right TA number. Because if you place in the wrong TA number, then you are not able to access your exam. Another thing, you should have the assessment timetable. Because in the exam, the paper will only be there at the time that is designated. If it is to start 8, it will be given at 8. Sawa sawa. Yes. What you should note during the exam, you should be keen with the subjects. Before you rush, make sure you log into the right paper. We experienced someone in, I think alikuwa UDEPT, the previous summative, UDPT. This person logged, alikuwa ana rush, akalog into SNE exam. Na alifanya for those 3 hours. Because summative it is 3 hours, isn't it? This person did 3 hours, the paper. Time ya kusubmit, because this person was not registered under SNE, all answers ikakuwa cancelled. Sasa unaona, make sure you log in to the right paper, because I remember when others, it was saying paper ended, yake bado inaendelea because SNE they are being given 3.5 hours. Sasa yake bado anaona inaendelea. Then we are looking at it. What is the problem? Oh, this person had logged into SNE. So make sure you log into the right paper. Tuko pamoja? Kuna ya SNE na regular. SNE itakuwa na hiyo symbol ya IV. Sasa ukiona tu imeandikwa IV, just utajua hiyo umeingia wrong paper. Sawa sawa. Sasa usitense. Some people thinks that cause ni inakuanga tension. When you go to exam, relax. Usitense na pia usikuwe overconfident. Are we together? Hata kama umesoma, don't be overconfident. Utulie tu and all will be well. Another thing, the assessment instructions. When you open the paper, kuna the instructions. Sometimes you can even be told, maybe in section A, do all questions. Section B, choose Three questions. Lakini wewe hukusoma the instruction, you did all questions and it has wasted your time. So make sure you read the instructions. Another one, there is a countdown timer. For you, it is an advantage because on your laptop there, you are told the time which is remaining. Not like those days in secondary. So unastukia tu umeambiwa 5 minutes remaining. But here, you can be able to manage yourself. Unaona, time imeenda. Let me do it fast. Or let me start with the questions that I know. Yes. Let me give you a trick. What helped me also? Ilikuwa I start with what I know. Are we together? You start with those simple, yes, question, section A umepewa, but maybe you can get some questions which are very hard. You start with what you know. You skip what you don't know, then you will come back to it. Are we together? I can't waste my time in doing 3 marks question and I have a 10 marks question and I know. No, no. Go and do that question, alafu baadaye uirudie. But also, don't leave blank spaces. Hata kama hujui, just write what is related to it. Even this person ataona, this person has an idea, I'll give you an 1 mark. Not like just 0. Are we together? So you manage yourself with time. Angalia time yako, fanya vizuri. Usichukue time kubwa sana kwa kitu yenye haujui. Wacha hiyo ikuwe za mwisho, ya mwisho mwisho. Sawa sawa. Another one also, you should have academic integrity. This generation, I don't know where we are heading to, but God help us. We should have integrity. Tusiwe watu wa kuiba mtihani, kindly. Sincerely, mbele yenu, mimi sikuwahi iba mtihani. Mbele ya Mungu. Sikuwahi iba mtihani. Mwaka gani form 4? 20. Sisi tulifanya wakati wa Matiang'i. Mimi hata achana, secondary shule yetu haikuwa ina support kuiba mtihani. Na hata time ya Matiang'i ungepata kuiba mtihani, si watu walikuwa cancelled? Mimi sikuiba secondary, hata campus. Aya, wacha niwapee story sasa. Kuna physics ingine, sincerely. Ilikuwa ngumu sana. Nakumbuka tukiwa third year, fourth year, tuseme wale watu wa mbele, wenye walikuwa mbele yetu, sisi tukiwa third year, hao walikuwa fourth year. Three quarter ya class walipata supplementary. Wenye sisi tumeenda fourth year, tunajua tu, hii nayo tutapata tu supu. Wenye walikuwa wanajaribu kuiba, hata hawapati majibu. But mi niliandika what I know and what is related to it. I remember tulikuwa attachments because I did my attachment after campus. Tukaenda attachment, nikiwa TP, wakatuma results. Kutuma results, hiyo paper yenye nilikuwa ninahofia, wamenipea supu. Lakini kitu funny ni ya kwamba class karibu yote walipata nini? Supu. Wakaenda wakamwongelesha lecturer. Wakasema, "Hii nayo si mzuri. Mfanye nini? Muongezee watu marks." Mimi nilipata, ilikuwa 37. Na supu inaanzia 40. Below 40. Nimepewa 37. Mungu ni nani? Unajua mtu ukiabudu Mungu sincerely na ukuwe faithful, Mungu anakupigania. I can testify that. I can testify that. Mimi sikuiba. And Mungu akanipea 37. Nikasema ni sawa. Wakaenda wakapandisha marks. Kupandisha marks, nimepewa 49. Mimi Nimetolewa kwa supu ndio nikagraduate. Ule colleague wangu nakumbuka alikuwa my friend, hata tulikuwa group discussions, alikuwa anaiba mpaka akapatikana na simu. Nilikuwa namuongelesha, namwambia acha kuiba, yeye hataki kusikia. Serious. Juu first exam hatukuwa tumekaa naye. Mimi nakumbuka hiyo hall ni kubwa, mimi nimekaa huku nyuma, yeye amekaa maybe like there. But before exam I told him, tafadhali achanga kuiba, kwa sababu the initial exams I was seeing alikuwa anaiba. So I was telling him, soma. Yeye anasema hii maisha ya campus haina pressure. Juu in our exams unaweza kuwa tu na one lecturer mwenye hiyo subject. Yeye peke yake anachunga, na anachunga wanafunzi tulikuwa almost 400. Sasa si mtu tu anapata opportunity anaiba, anaingia na simu anaiba. Ako na mwake. Sasa yeye tu ni kama walikuwa wamemshuku, wakaenda wakafungua, akapatikana na simu. Wakamchukulia simu, akabeg huyo mtu asirarue hiyo ya exam booklet, but akapelekwa mbele. Alafu si alianguka, lakini alipata soup, but bado wakaongeza, bado ako na soup. So I'm saying kuna hiyo part ya pass na distinction. Wewe usifanye tu kitu ya kupata pass. What if favor ikikuja watu wapandishwe marks, wewe yako wakipandisha bado inabaki pass? Are we together? Do your best. Hata kama hiyo exam, hiyo mtihani ni ngumu, hata kama hiyo subject ni ngumu, do your best. Usiache blank. Unasema hakuna kitu hapa yenye ninajua, unaacha blank. Ilikuwa ngumu, lakini niliandika. Niliandika what is related to it. That is why huyu mwalimu ataona kweli huyu anajaribu. It is better to try than to quit. Are we together? This life, it is better to try than to quit. Mkitoka nje ya hapa, you will encounter challenges. You will have your families. There is some challenges that you will face. But don't quit. Face those challenges. You can see some people, maybe in marriages. Marriages sometimes maybe it does not work. And this person decides to run and to go and look for another husband maybe. Not knowing that the same challenges he experienced, ata experience hapo. Usikimbie kwa shida ukifikiria hapo ndio huyo mtu ndio mwenye shida. Hata ule mwenye unaenda ndio worse. Wanasema it is better the devil you know than the angel you don't know. So in future, what? Don't quit marriages because mulikosana. Nimesema tu leo ninaongea tu general, sina specific. Are we together? Yenye tu itakuja kwa akili yangu nitawaambia. I love you people and I like that your future ikuwe mzuri. So usikimbie mahali unless imefika tu yani ile ni mistreatment. Are we together? Lakini kama huyu mtu anakuprovidea, makosa tu misunderstanding, so long as akupigi, si ndio? I know some men, kuna wengine wanapiga watu na hiyo ni routine yake. Kwanza mlevi. Kuna mtu fulani I like watching, anaitwa Gabriel Rotich, ni Mkale tu, but a motivational speaker. Alikuwa anaongelesha wanafunzi, alikuwa anawa encourage, ni wewe kudetermine maisha yako. Wewe una feel aje? Wewe ni mwalimu wa, si umesomea wewe kwa mwalimu, na unaenda unatembea na mtu mwenye, let me put, alikuwa anaongea na watu wa secondary, so alikuwa anawaambia avoid these relationships. Relationship in secondary si mzuri, si ndio? But here it is allowed, lakini chini ya maji. Haya, sasa I was saying that choose the right person. Like he was saying, avoid this relationship. You can work with someone and Ana affect your destiny. This person doesn't want good for you, but he or she pretends that he loves you. Are we together? But this person wants to destroy your future. So be keen. Eh? Be keen. So I was saying that make sure you work with the right people. The right people will influence you to walk in the right path. But if you work with a bad company, we say bad company corrupts good morals. Wewe hujaipatikana kwa makosa, but unatembea na ule mtu mwenye huwa anapatikana kwa makosa. Niambie, si atakuingiza ndani? Wewe ukunywangi pombe na unatembea na mtu mwenye anakunywa pombe, of course atakuingiza ndani. Make sure you work with the right people. Make sure you work with the right people. In preparing for exams, this person tells you, let us go and sleep. Tutaamka asubuhi kusoma. Not knowing that this person wakes up very early to read, na wewe tu umelala na unaingia kwa rende yake. Ikifika mwisho ya mtihani, unaona huyu mtu amepita na wewe ume. Not all people wanakutakia mazuri. Are we together? Si kila mtu anakutakia mazuri. Make sure you have a good and a genuine friend. Tuko pamoja? So, try your best in this life. Pray God to guide you and to give you a good friend. Even a future partner, a good friend. Because assume upate mtu mwenye ni mlevi, for ladies, how will life be? You are smiling, you are laughing. It is serious. Ladies, make sure you work with the right company. Hata kama si sahi, huko mbele, unajua yenye ninaongea si ati mfanye hivi sahi, pia in future. Si mtatoka campus, third years. Kuna mwenye anatoka hapa single, eh? Na atafika huko nje. Make sure you have right people, right friends. This, unajua, nikijaribu kucalculate, ukiolewa, mpaka Mungu akipenda maisha yenye atakupea, ni how many years? Assume umeolewa na 30, tuchukue 30, na wewe uishi 90 years. Itakuwa how many years? 60, si ndio? And you have that partner whom you will live with 60 years. Which partner is that one? Will this be a person who will mold you, you will mold each other together, ama atakuwa mtu wa break down? Will it be a person whom you will progress together? Like, sahii uko na dreams zako, in future nataka kuwa, nisome mpaka nikuwe professor, nikuwe na gari, nikuwe na watoto wazuri. But you have this person anakwambia hakuna kusoma, ni mlevi, anaenda jioni anarudi, pesa yenye wewe umeleta kwa nyumba anakunyang'anya. So let us be keen in our choices. Sawa sawa. Let us pray God to guide us in everything. Aya, tumemaliza hiyo part. I know some people maybe wako bored, wanashangaa what is happening. I said I'll just talk anyhow. So you should have your goals also in life. Have goals. After here, have goals. Write down your goals. I want to achieve this and this. Even now in school, I want that when I reach that year, my summative, I have this grade. Have goals in life. Have goals. Goals will direct you. But if you just walk plainly, without goals, without direction, there is nowhere you are heading. Like, assume there is a girl who was, alipotea kwa forest. Halafu akakutana na paka ama mtu. Akamuuliza, "Nikusaidie aje?" This person said, Nielekeze ni reach any road, highway yenye itanifikisha wapi? Nyumbani. But this person wondered which highway. Yeye anamwambia any highway. But the other person, in any highway, there are many highways. So huyu mtu akakuwa confused, amuulize kwa njia gani, akaamua kumfuata na kuenda. Because this girl was not specific. So in case of anything in this life, yani, be specific, have goals. Hata mtu akikuitia kazi, anakuuliza unataka kazi gani, wewe unamwambia tu kazi yoyote. Kama assume kama kulikuwa na kazi ya kufanya kwa ofisi, kulikuwa na kazi ya kufanya kwa kuosha choo, kulikuwa na kazi ya kufagia, wewe umwambie kazi yoyote, yeye atafadhalisha kukupea gani ya choo, si ndio? So be specific. Mwambie huyu, ningependa unipee hii kazi. Sawa, tusikuwe tu wale watu yeyote, nipe tu yeyote. Tukue specific. Are we together? So I was saying that you were born for a purpose. In this life, you are born for a purpose. God did not create you to be a failure. Even you, that years, you were born for a purpose. You were brought to Nabongo for a purpose. They knew when you go to Nabongo, you will excel. So try your best. Hata kama unatoka background yenye humble background ama poor background, let it not determine your life. Do your best. Are we together? To change that background. To change that background. You can be a game changer. You can change. Assume uko na watu wakubwa mbele yako na wewe ndio wa kwanza kukuja hapa shule. Usikuje kucheza. Some parents are struggling. Ni wewe peke yako wameamua kuofa kukuleta. Do your best. Read. So that you can go back home to change that home. And even your life will change. Wewe ushakaa kujiuliza unataka uishi maisha gani? After here, are you going to progress ama tu utasema tu any job? Like in the Bible, Jesus was born on a manger, si ndio? Na baadaye alikuwa nani? Akakuwa king, si ndio? Mpaka king mwenyewe anamtafuta. Anataka kwenda that time ni wise men walikuwa wanaenda kumwabudu. King anasema mahali yako niende ni mwabudu. Lakini back then alikuwa amesaliwa wapi? Kwa menja, si ndio? Sasa mahali alizaliwa haiku determine. Sasa ingekuwa Yesu angesema juu mimi nilizaliwa kwa menja, siwezi kuwa king. But alienda akakuwa king. Moses, despite being stammerer, alienda akaokoa nani? Wana wa Israeli. Wewe background yako ni gani yenye itakuzuia usifike huko mbele na usaidie watu wengine? You know, this life in future you can be someone who will change other people. Usijione tu hivi. Wewe unaweza kuwa mwokozi wa, like you can help those people sahi wenye wako play group. Do your best. Usijione tu wewe peke yako in that small surrounding that unajidiminish. Have that confidence. I am better. I can do all things through Christ who strengthens me. You can be. Nakumbuka huyu mtu aliongea smart sana. Though nilichelewa hiyo siku, but nakumbuka huyu speaker mwenye alikuwa hapa hivi, Dr. Wafula. Sijui venye alianza mwanzo, but I don't know if alisema alitoka humble background.
Ama yeye alikuwa anatoka rich. I don't know. But you can see people in surrounding. Hata kama huyu mtu ametoka mahali humble, aling'ang'ana mpaka na akasaidia wengine. So in this life, let us help others also. Sawa sawa. Soma kwa bidii usaidie watu wengine. Pia wewe mwenyewe unajisaidia. I think, oh, my time imeisha. Ndio naona kumbe ninaweza ongea. I am always a person of few words. Watu wa physics tunakuanga watu wa maneno chache. Hatukwangi na maneno mingi. But leo maneno imekuja. So, wacha tu niachie hapo, but it's just an encouragement unto you. Yenye umepick, enda nayo. Kama na mtu kama hujapick yote, then uko na problem. Si ndio? And I know, let me correct on something. Si kwa ubaya, but wewe mtu anaongea na uko kwa simu. Mwalimu ako class na uko kwa simu. I don't know, because maybe you are bored with the speech of that person, but in future utakuwa mbele ya wa. So what niko tu naacha, what you do to others, it will be done back unto you. Sasa hata kama huyu mtu ni boring, I know sometimes naweza kuwa niko boring, eh? But usimuonyeshe. Usimuonyeshe. Sawa sawa. Kwamba unaenda tu unamwambia, unainua mkono na mimi mwalimu. Hapa haileti. Sawa? Because mtaenda kufunza, you are teacher. Mtaenda kusimama mbele ya watu. So I'm imagining unatoa speech yako na assume the whole class wako tu kwa simu. Ama tu wanapiga kelele. It feels bad. Sawa sawa. So up to there, I wish you all the best. We'll interact more. Thank you.
Okay, thank you very much, Madam Cheptoo. You have heard from Madam Cheptoo. In fact, the time she has been learning, some of you have also been learning. Because when she says the time she did her exam, I know kina Etianga, you had already done the exam, isn't it? Yeah, you can see. That is how the world is. Sometimes everybody has got his own destiny. And you should respect what God has planned for you. Because the God's time is the best time. That is why when we look at people inside here, some of them even went to university. In fact, this class of Etiang, most of them were in the university. It's only that the TSC did not accept their approval. That's why they are here. They went there, but the people who admitted them at the university, they never considered what the TSC was saying. They thought they would. You know, in Kenya, people are corrupt, and they think they will make their own way. But I think during Matiang'i's time, he was firm, and Professor Makokha, so that they said these people, unless they have gotten a C plus and then they also have three, I mean two C pluses, they cannot be secondary school teachers. I think that's what happened. So we are having here, this is a high institution of learning. Look at Sally. Where is Sally? Sally, our chair lady. Sally, are you around? Yeah. Sally, she's a university material. She has been there. There are many people here who have been at Maseno, they have been elsewhere. Oh, Sally, asante. Kwa tu, you are holding the outside so that people don't run away as we are talking. Because these are students. So, you can see those are the things that happen. But the bottom line is, are you being helped? In my benediction, I look at the book of Ephesians chapter 6, verse 1, 2, and 6. Honor your parents. That is the commandment number 5. As this is the only commandment with a promise. There are 10 commandments. But the commandment number 5, when you go to the book of Exodus 20:20, that is where the